Latifa.
Niache.
Nikuache nini?
Nini kitu gani? Uelewi?
Yaani nakuona jinsi gani wewe ulivyokuwa king'ang'anizi.
Ah. Kwani huwezi kuongea bila kunishika?
Basi ni
Uongee usinishike. Unanipapasa papasa nini? Mimi mtoto mdogo.
sawa, sawa, sawa.
Bado unaishi?
Mnafahamiana kwani?
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi.
Latifa.
Niache.
Nikuache nini?
Nini kitu gani? Uelewi au?
Sikuelewi, ndio maana nakuuliza una shida gani?
Unanionaje? Uelewi kitu gani ambacho uelewi?
Hivyo tu ulivyo ndo nashindwa kukuelewa.
Kivipi yani?
Hivyo ulivyo.
Nimeshasema sikuhitaji. Sijui unanielewa?
Nimefanya nini sasa unihitaji nimefanya nini?
Hivi uelewi Kiswahili?
Naelewa.
Nimeshakwambia mimi ni mtu wa mtu.
Mbona umeondoka umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata, najiona mwenye kasoro.
Mbona sikuelewi? Yaani una shida gani? Hebu sikiliza basi. Hebu yalotokea yote sijui kama ni hasira na nini. Hebu yaache mamangu.
Nina mwanaume wangu tafadhali, nampenda, sawa eh? Achana na mimi.
Mwanaume wako.
Eh.
Latifa, kumbuka kini nakupenda sana mwenzio unajua.
Sina cha kukumbuka kwako. Nimeshasema sikuhitaji, mimi nakaribia kuwa mke wa mtu mtarajiwa. Sijui unanielewa? Sawa? Achana na mimi.
Latifa.
Mbona umeondoka umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata, najiona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa, ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata, unaubomoa bomo bomo. Shida na raha, ulisema utonitupa wewe, yani adhabu ulonipa inanielemea wewe. Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana. Oh, hey.
Oh, yeah. Wanazona picha kwa mitandao, mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu, hongera sana. Simu ndo ishakuisha bando, usanivunja mbawa, siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri. Nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi.
Niache. Bado ananifuatilia. Naomba tu tuondoke, tusiishi hapa.
Lakini hali ya maisha yangu unaijua. Mimi sipendi kuona machozi yako. Kitu ambacho kijui nikikuona unalia wewe, mimi naumia zaidi yako. Niombe nipate riziki, tutaenda kuishi mbali.
Kweli.
Kweli.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana, nitapona,
Masudi, kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, yule mwanamke yani lazima Latifa arudi kwenye himaya yangu. Haki ya Mungu nakwambia.
Unajua Oma, ngoja nikwambie kitu kimoja. Upo sawa unachokisema, ila kuna kitu ambacho nakifikiria hapa. Yaani nahisi leo sijui kuna kinywaji gani ambacho umekitumia kinakubadilisha akili. Nisikize ndugu yangu. Ujue siku hizi mapenzi thamani yake imekuwa kubwa kuliko hata nyumba na magari. Yaani sasa hivi mtu aliyeoa au mtu mwenye mpenzi wanavyoyawekea, si nikwambie kitu gani?
Masudi, Latifa mke wa mtu? Wewe ndoa yake umeishuhudia wapi? Hebu niambie wewe ndoa umeiona wapi?
Hicho unachokitafuta utakipata. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi watu hawana tafadhali, si ushemeji yako, hizo siku hizi hawana. Baba sasa hivi ukizingua kuna kiparachuti unaita mtelezo. Hakuna hapo baba, ni bomba tu. Pa pa pa. Haupo duniani.
Sikiliza. Latifa bado hajaolewa. Latifa ndo anataka kuolewa sasa mimi.
Za saa hizi.
Safi, habari.
Oma vipi?
Poa.
Nilikuwa naomba kuongea nawe dakika moja. Tafadhali.
Hebu niachie.
Sasa ndugu yangu sio kaongee naye.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana.
Kwani huwezi kuongea bila kunishika?
Basi ni
Uongee usinishike. Unanipapasa papasa nini? Mimi mtoto mdogo.
sawa, sawa, sawa. Oma. Oma, unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Alafu sielewi nini ambacho kinakufanya mpaka leo unisamee, unitaki. Yaani sikuelewi. Nini kikubwa ambacho huwezi kunisamee mimi tukarudiana? Ha? Unanicheka Oma?
Hasa ni kituko, kwa nini nisicheke sasa? Kama ni vituko naviona, kwa nini nisicheke?
Mimi kituko?
Sasa una tofauti gani na kituko unavyojiona hapa? Mimi nakuuliza una tofauti gani na kituko?
Okay. Niite majina yote nitakubali. Basi naomba unisamee.
Nikusamee nini? Hivi kuna mtu anasamee kiburushuti?
Oma, please mimi.
Wewe uliona wapi wewe?
Oma.
Hivi unanichukuliaje mimi au unaniona mtu mwepesi mwepesi sana? Au unaniona mimi boya sijui unanichukuliaje kwanza? Unanionaje kwanza mimi yani? Hivyo hebu angalia jinsi nilivyo mimi afu jiangalie na wewe. Mimi nikatembea na mtu wewe mtu mfupi kaa kufuli wewe.
Leo hii
Leo hii na kesho pia. Sisubutu kunishika. Koma kabisa. We takupiga ngumi wewe.
hivi Oma, umesahau mimi na wewe tumetokea wapi?
Ah, wewe ulinitoa wapi mimi? Umeanza unafiki. Wewe umenitoa wapi mimi?
Yaani
Na nywele zako hizo kama kamba umeweka kichwani, wewe umenitoa wapi mimi wewe?
leo hii ukumbuki.
Yaani niache kumkumbuka mama yangu ambaye alinizaa kwa tabu eti nije kukumbuka wewe. Mimi nitakuwa na akili na upumbavu kichwani.
Yaani mimi nimekutafutia kazi, ulikuwa na maisha hayaeleweki. Leo unaona mimi takataka sasa hivi.
Bora hata ungekuwa takataka. Wewe una tofauti na tunguli wewe.
Oma.
Acha kuniambia hizo habari. Afuna kuanzia leo. Ukiniona mimi, jua umeona na kituo cha polisi. Sawa? Ukome kama ambavyo uliwahi kukoma ziwa la mama yako ulipomaliza kunyonya. Tunguli mmoja wewe.
Oma
Acha.
Oma.
Oma nini? Unajilegeza? Na mirasta yako kichwani umeweka kama kamba wewe, unafika unaona huruma wewe.
Oma.
Wewe utanifanya ninuke sasa. Shepu mwenyewe una mwili kama nguruwe, unatusumbua tu. Sasa hivi tuache kuhangaika na wanawake ambao wanajielewa, wanawake wenye hadhi zao mjini, nije kuhangaika na mtu kaa kufuli. Afu eti ngaoma.
Koma kuita jina langu hilo, mwendawazimu mmoja we.
Mbono mondoko umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata, najiona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa, ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata, unaubomoa bomo bomo. Shida na raha, ulisema utonitupa wewe, yani adhabu ulonipa inanielemea wewe. Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana. Oh, eh,
Oh, yeah. Wanazona picha kwa mitandao, mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu, hongera sana. Simu ndo isha bando, ushanivunja mbawa, siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri, nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halinaga upani.
Sasa taratibu bana, usije ukaanguka tena hapo. Mambo tena yakaanza kuwa mengi. Ah, vitu vya wali. Sasa ujue Latifa, Mwenyezi Mungu amekujalia vitu vingi sana.
Kama.
Yaani ukiondoa uzuri wako, wewe pia ni mzuri sana kwenye kupika. Mashallah. Hakika nimeenda kupata mke bora sasa.
Asante.
Yaani kuna muda najiulizaga vitu vingi sana. Hivi ingetokea mimi sijakufahamu wewe, sio ningekuwa na mwanamke wa aina gani?
Kwa nini?
Unanivumilia vitu vingi sana. Unajua mahusiano yana vishawishi vingi sana, tena kwa hasa maskini kama sisi. Kwa hiyo kuna muda najitahidi hata tusikose hata hivi ubwabwa na maharage. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Darwish. Yule bwana alikuwa na mke wake. Unaelewa? Lakini mazingira alikuwa nayo Darwish, alikuwa ni mtu fulani ambaye virisi alikuwa anapata, lakini yule mwanamke wake akawa bado aridhiki na kile kipato cha mume wake. Ikafika kipindi yule mwanamke akaondoka. Sawa? Sasa najiuliza kama Bwana Darwish alikuwa na visenti kidogo, lakini mke wake akawa haridhiki. Navuta picha kama yule mwanamke ndo angekuwa kwangu mimi, sijui kama angekata siku tatu.
Inategemea. Huwezi jua iko na mapungufu gani.
Darwish naye kwa muni muni sana. Malaya. Darwish kwa muni sana. Na pia mwanamke hicho ndicho kilichomchosha.
Inategemea.
Mapenzi jao sana.
Inategemea. Watu tunatofautiana.
Kweli. Alafu simu yako sijui inaita sijui.
Naona kanibipu.
Kwako vipi? Okay. Mpigie.
Mi simu yangu haina salio sasa.
Ah, mshika yangu sijui nimekopa humu, sijui nini itakuwa.
Unaweza tuone.
Sasa naandika tu namba hapo upige.
Halo. Umefika hapo eh? Aya, sawa nakuja.
Ni nani?
Rafiki yangu naona kashafika.
Ah.
Wewe nikampokee.
Basi ningemaliza kula kwanza.
Namna.
Mimi namaliza hiki chakula.
Wewe malizia tu. Maliza tu.
Haraka basi usite. Ah, wewe. Simu yako ondoka nayo. Hii unataka challenge nijue nisikupigie. Wewe. Azijua hizo triki. Mashaallah. Latifa.
Mebo. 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 Jamaa mimi Mebo nakuita muda mrefu na mbona unisikii?
Unasemaje?
Mebo. Mimi najua unateseka. Najua unaumia. Sasa kwa nini uendelee kuumia wakati mimi nipo? Ha?
Sijakuelewa.
Ah, huwezi kunielewa kwa sababu nimekiona kila kitu kilichotokea pale. Yaani uko free kabisa unaongea, yaani unaonekana kabisa yani hivyo ni mwanamke wa aina gani? Mebo, nataka nikufanyie kitu gani ili ujue kwamba mimi nakupenda?
Mimi na wewe tuliachana muda mrefu sana. Lakini naona bado unanifuatilia fuatilia.
Ina maana tuseme Mebo huna hata chembe hata kidogo basi hata kunipenda hata kidogo?
Mimi kuna mtu nampenda, nadhani umemuona.
Oma, Oma, Oma. Sawa, moyo wako uko kwa Oma. Lakini pale nilivyoona vikoma mazungumzo yenu, nilitamani kuingilia ugomvi, lakini siwezi kuingilia ugomvi ambao unihusu. Ni dhahiri kabisa kwamba Oma hakupendi, hana mapenzi na wewe. Yaani nakuona jinsi gani wewe ulivyokuwa king'ang'anizi. Sasa ya nini yote haya Oma? Mtu anaonyesha kabisa hakupendi, anakudhalilisha pale barabarani. Na wewe ulivyokuwa kichwa box unakubali kabisa, unatukana mbele ya watu na unashangilia tunaona lakini wa meno. Nisikilize Oma. Hebu jaribu kurudi nyuma. Turudi mpenzi wangu, mimi nakupenda sana Mebo. Unafahamu hilo? Sasa hizi changamoto zinazotokea ni mbona changamoto za kawaida? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Kuchanganikiwa, kuteseka juu yangu mimi, wewe haikuhusu. Unanielewa? Pambana na hali yako.
Kwa hiyo Mebo, ina maana huna hata chembe kidogo ya kunipenda?
Acha kunifuatilia. Nishakwambia kuna mtu nampenda. Kama nateseka, sijui nahangaika, niache. Alafu tusifuatiliane. Umeelewa?
Kwa hiyo Mebo, huna hata chembe?
Fuata maisha yako.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, naisumbua tu. Mapenzi statazi kumona tu,
Kijana Masudi.
ona yupo
Yaani natamani kucheka.
Cheka tu baba. Maisha yenyewe yako wapi? Cheka furahi.
penzi kachana kama karatasi
Kwa hiyo mimi naongea hapo unanienjoy, sio?
Yaani Masudi wanangu umejifanya mjanja kwa umenipiga wenyewe umenipitia indirect yani.
haipo, machozi yanitoka tu tena.
Kwa kumbe niko pale mwanangu unanichora. Masudi, sikiliza mwanangu. Mimi nakuelewa sana. Nakuelewa sana mwanangu. Sema nini? Pambania furaha yako. Pambania furaha yako. Sawa. Yaani yule mwanamke hayupo moyoni, hayupo akilini, wala sitamani kumuona kwenye macho yangu. Yaani sina mawazo naye, sina hisia naye yoyote ile. Cha msingi usichoke. Pambana sana mwanangu, pambana sana. Ila umeni surprise sana mwanangu. Yaani sijui hata umenipiga chenga vipi. Sema fresh mwanangu. Masudi. Na vitu alivyosema zingatia. Nywele hizi chana mwanangu. Sio unavaa mipensi muda wote huu kama unavua samaki. Sawa. Wewe uko town au uko pwani, uko Bagamoyo huko. Vaa kidogo, onekana, pendeza. Shati lisizidi umri wako. Unavaa shati rafiki yangu kama shuka la Masai. Masudi.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu.
Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu, penzi kachana kama karatasi aipo. Machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie hayana dawa, si sawa. We sawa, mwenzako nateseka, basi sawa.
Na nyumbani.
Nyumbani kwa kweli wako salama kabisa.
Tujaonana muda mrefu.
Yaani kitambo, unakumbuka?
Ngoja nikakuitia shemeji yako kwanza.
We, namsubiri kwa hamu.
Acha hivyo, naona huyu hapo anakuja.
Niambie.
Na aje.
Wageni karibuni sana.
Tuna ugeni.
Matutu,
Recho.
bado unaishi?
Mnafahamiana kwani?
Ndiyo namfahamu, lakini ni historia ndefu na sina budi kukwambia.
Kiaje yani?
Nilikuwa naishi naye mtaa mmoja, alikuwa jirani yangu.
Oh.
Lakini kwa bahati mbaya nzuri, Matutu pamoja na babake walipata ajali mbaya,
Pole sana mume wangu.
Asante.
na babake alipoteza maisha hapo hapo kwenye ajali. Lakini Matutu alinusurika. Alitoka akiwa katika hali mbaya sana ambayo hajitambui wala hajielewi. But ndio maana nimeshangaa leo hii kumuona mahali hapa akiwa mzima.
Pole.
Ama kweli binadamu wanakutana, lakini milima haikutani.
Poleni sana.
Jisikie uko nyumbani.
Loveness. Unajua mwanangu sana, afu mshikaji wangu ile kinoma. Sawa? Yaani kuna vitu vingi umenisaidia. Ila ile mama mtu ukilinyosha hivi, oya, na kublesi noti za kutosha. Mimi kuna kazi nataka unifanyie.
Ehe, jambo gani tena hilo?
Tulia. Sio na haraka, vitu vidogo. Siku hizi digitali tu ya. Sio unaongea na macho tu. Fanye kitu. Nafikiri umenielewa ni nini nahitaji.
Vipi bwana, nimekuelewa, usijali. Mimi na wewe tena.
Yaani hili ukilifanikisha hili, ukilinyosha hivi yani. Hatari.
Kamata hiyo.
Hii hapa.
Okay.
Sasa.
Aha.
Yaani hivi tunavyoachana leo hapa.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Kwenye swala la hela ondoa shaka. Mimi naye tumefanya madili mangapi?
nyingi, lakini pia hela babu.
Shehe kukudhulumu. Basi ondoa shaka. Sawa.
We tena. Tutakufanyia kazi yako.
Matutu, nilikupenda sana, nilikujali na kukuthamini pia, ila nimegundua kuwa wewe sio mtu sahihi kwenye maisha yangu, na ninafikiri sikufanya maamuzi sahihi. Nilikupa heshima kama mume wangu mtarajiwa, nikaamini niko mikono salama na sehemu sahihi, ila kwa hichi kilichotokea kimenifanya nikuvue utu heshima niliyokupa mpaka kwenye familia yangu, lakini kumbe wewe ni mtu ambaye hustahili kuheshimiwa. Sikuwahi kufikiria, na nilikuwa nakutetea sana kwenye jamii yangu, hasa rafiki zangu, ila leo nimeamini wanaume wote ni wale wale, mna tabia za kufanana. Umeamua kunithibitishia kwa picha na message zilizotumwa na mwanamke wako, eti amekumisi, amemisi penzi lako na picha za utupu wake akakutumia. Mimi nimeondoka, nimekuacha uhuru. Tafadhali naomba usinitafute, Endelea na maisha yako.
Mbona umeondoka umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata, najiona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa, ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata, unaubomoa bomo bomo.
Mama, shikamoo.
Oh, marahaba baba. Za huko?
Za huko njema kidogo mama. Samani, sijui Latifa sijui amefika hapa.
Hapana. Hajafika. Kwani amekuaga anaenda wapi?
Unajua mama, kuna vitu kidogo vimetokea pale nyumbani. Sasa kabla sijamuelewesha chochote mwenzangu akachukua maamuzi ya kuondoka bila hata kuniaga. Ndio maana nikajua amekuja hapa.
Sijamuona babangu.
Basi sawa mama, kama atakuja basi naomba unipe taarifa.
Sawa. Kwani ni tatizo kubwa mpaka mmeamua kuondoka bila kukuaga?
Yaani kikule mama, hata mimi sielewi. Ila tu kama atafika naomba unijulishe.
Sawa, labda atakuwa hajaenda mbali. Huenda ukirudi nyumbani utamkuta.
Basi sawa mama, uwe na siku njema.
Moyo wa mtu ni siri, ni siri, nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine.
Mwenzio amekufuata.
Anasemaje?
Anasema uende nyumbani.
Sana mama, kiukweli mimi sijapenda kabisa. Ta shida yako ni kubwa, ni wewe unampenda kumtetea sana yule.
Latifa, kwani mnagombea kitu gani? Maana mpaka mtu ametoka nyumbani kukufuata hapa, ujue anakujali.
Wewe unamtetea, lakini mimi ndo nimekwambia sasa nimeshindwa kwa sasa hivi. Nimeshindwa kabisa, siwezi.
Tatizo ni nini?
Hivi mama, ungekuwa ungefanyaje yani kwa mfano? Unakuta message za mapenzi, picha za uchi kwenye simu, unafanyaje kwa mfano? Ungevumilia?
Nilipoona amekuja nimejua kwamba
Nimemvumilia sana yule mwanaume, ila kwa sasa hivi nimeshindwa mama, nimechoka. Yaani nimechoka kabisa, siwezi. Yeye aende tu, aendelee kukaa huko na maisha yake. Mimi siwezi kabisa.
haya uliyalonda mwenyewe. Sasa nini tena? Latifa! Yaani ninaongea unaondoka?
Japo inauma sana, moyo unavuja damu.
Mimi baba, tulivyokutana na shemeji. Kiukweli rafiki yako nyumbani hayupo. Nimemtafuta sana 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 bila mafanikio. Sio utakuwa umemuona.
Sijamuona. Kaondoka kuanzia lini?
Unajua ni story ndefu sana. Na Latifa amekuwa ni mtu wa kukurupuka tu akisikia kitu. Kuna vitu vimetokea. Na kabla hajanipa muda wa kunisikiliza akawa tayari ameshaondoka nyumbani. Nimemtafuta sana bila mafanikio. Tafadhali kama umemuona usinifiche, naomba niambie ukweli.
Latifa. Kapatwa na nini? Mbona Latifa mtulivu sana jamani? Shemu umefanyeje? Au wewe ndo mwenye shida?
Kama ikitokea umemuona, hebu naomba unipigie simu tafadhali.
Sawa, usijali.
Mebo nakutegemea tafadhali, nakuomba sana.
Wanazona picha kwa mitandao, mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu. Hongera sana.
Yule nani?
Shemeji yangu.
Shemeji yako yule? Kwa nani?
Kuna rafiki yangu hivi.
Sasa mimi nina kazi moja nataka unisaidie.
Kazi gani?
Yaani wewe si unanipenda? Na kuahidi yani nikimaliza hiyo kazi na kuoa.
Kweli?
Yeah.
Kazi gani? Hebu niambie chap chap.
Namuona yule jamaa aliondoka yule. Mimi nataka uwe karibu naye hivi.
Karibu?
Yeah.
Kivipi?
Yaani uwe closed, yani hata mtu akikuona hivi ajue kwamba yule ni Mpenzi wako yani.
Mbona sikuelewi? Unajua yule ni shemeji yangu.
Kwani kuna shida gani?
Afu unachokiongea tuwe kama tuna mahusiano kivipi yani? Unafikiri rafiki yangu akiniona niko naye hivyo inakuwaje?
Kwani kuna shida? Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Utafanya nitachokuagiza. Kama umeshindwa, leo ndo mara ya mwisho kuongea na mimi vizuri. Haitatokea siku nyingine yoyote ile ambayo unaweza kukaa na mimi hivi afu ukaona tabasamu langu. Sawa? Kuna jambo nataka nilifanye na kunisaidia ni wewe. Afu kazi ndogo tu, kuwa naye tu karibu ndani ya wiki hii moja basi.
Unafikiri rafiki yangu akiniona niko naye hivyo inakuwaje?
Kwani kuna shida? Ukimshika hivi shemeji yako mkono kuna tabu? Ukimuagi shemeji yako kuna tabu? Ukikisi kuna tabu? Mbona tunaona huko watu maarufu wanabusiana.
Ni wenyewe lakini sio mimi. Mimi namheshimu sana shemeji yangu. Eti nianze kumkisi shemeji yangu hiyo ni
Sasa sikiliza, kama umeshindwa basi acha mimi niondoke zangu. Naona jaribio langu dogo afu umeshindwa kufanyia kazi. Unataka nini?
Usiondoke. Unajua nakupenda.
Sawa. Sasa kazi yako ya kwanza, yani ukae naye karibu kiasi kwamba mtu yoyote yule akipita muoneshe kwamba ule ni mwanaume wako. Ndani ya wiki hii moja inatosha sana, na tukimaliza hiyo mission, wiki inayofuata huwa mke wangu alale, Mr.
Kweli?
and Mrs. You know?
Kweli?
Sawa.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu,
Halo,
Alo mama, shikamoo.
kama karatasi
marahaba mwanangu, vipi hali?
Salama, samani mama. Hivi Latifa mama amefika tayari huko au bado hajafika?
Kwa kweli sijamuona na wala hata simu yake haipatikani.
Sasa sio atakuwa amekutwa na nini jamani? Kwa sababu hata mimi nampigia sana simu apokei, kuna muda mwingine anapiga kama hivyo haipatikani. Sasa ni mpaka nachanganyikiwa yani.
Ngoja kwanza tuendelee kusubiri afu tuone tutafanyaje kama hatatokea.
Haya mama, kama atarudi basi utanipigia.
Haya, sawa baba.
we sawa, ile nguru inatokota, basi sawa mama. Kinachoniumiza, nilimpenda sana, kaniambia niko peke yangu, kama niteleza ni bora angeniambia kuliko haya machungu navyojua.
Hello?
Hello.
Habari.
Salama, habari?
Samani, hivi wewe ni nani? Nani mwenzangu?
Kwani wewe nani?
Yaani kwa sababu wewe umetuma picha za kishenzi kwenye simu yangu, umetuma na message kwenye simu yangu, umeniharibia ndoa yangu. Hivi unajua mimi ndoa yangu ipo katika wakati gani?
Oh. Kikweli kakaangu, samani, nilikosea namba.
Wewe fala nini wewe? Yaani nilikosa namba unaongea tu kila siku kakangu samani nilikosa namba hivi unajua kukosa namba kumesababisha matatizo mangapi kwangu? Unajua mimi sasa mke wangu yuko wapi? Kwa ujinga wako. Hebu unakata simu, si ndio? Ah!
Anaziona picha kwa mitandao, mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu, hongera sana. Simu ndo ishakuisha bando, ushanivunja mbawa, siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri, nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajivuna wengine. Walisema wakale ikishafunda halinaga upani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu,
Nitapona na hayatapita,
kusahau siwezi, moyo unauma sana.
Nitapona, nitapona, na hayatapita, nitapona.
Mimi nitapona, naamini nitapona.
Oma, miongoni mwa mabinti ambao wakiona hela lazima wachacharike kuipata ile hela, na mimi nipo. Sasa basi, jambo lako nimelifanyia kazi.
Una uhakika?
Sasa mpaka nikufuate wewe ni nini? Yaani jambo lako nimelifanyia kazi. Na hivi ninavyokuambia kuna kiwango fulani hivi yule binti hayupo kwa mshikaji wake tena. Pale ameondoka na yupo kwa mama yake. Katika kufuatilia fuatilia nikagundua aha, wale nahisi wamegombana kule, kwa hiyo kaamua kurudi kwa mama kidogo.
Hebu sikiliza Love. Yaani wewe unahisi, huna uhakika. Halafu mtu kwenda kwa mama yake si jambo la kawaida. Mtoto kaenda kwa mama, kuna shida? Mimi mwenyewe hapa nina mama, naweza kwenda kwa mamangu. Nikatoka nyumbani kwangu nikaenda kwa mamangu. Ah, tatizo hapo liko wapi? Yaani umekuja hapa leo niambie vitu vya maana, mimi nimekaa na kusikiliza. Nimetoka huko hivyo nimewacha washikaji, nimekuja huku kwa sababu najua hii ni sehemu ambayo imetulia na hakuna mtu ambaye anatusikia kuhusu mipango yetu. Unakuja niambia, oh, yule binti kaenda kwa mama, sijui una voice. Nataka uniletee yani evidence iliyokuwa imekamilika. Sio unaniletea evidence nusu nusu. Sasa issue simple, kaenda kwa mama yake, sikaenda kusalimia. Issue simple hiyo. Mtoto kaenda kwa mama, kuna shida?
Babu na wewe mbona unalala? Yule kagombana na bwana yake yuko kwao.
Ndio niambie vitu kama hivyo, usiniambie tu yule binti nimemfuatilia yupo kwao. Wameachana.
Kumbe.
Sasa hayo ndo maswala nilikuwa nataka kuyasikia mimi. So niambie tu kaenda, inaweza kuwa umeenda kusalimia. Niambie vitu ambavyo vina make sense. Ni medula oblongata.
Ala.
Sawa? Sasa hicho ndo cha msingi.
Tatizo moja.
Okay, sasa sikiliza. Na mimi pia nitafuatilia mwenyewe. Napokuwa nimepata evidence ambayo imenyooka kama rula, ondoa mashaka. Sawa? Haya, poa, haina noma.
Okay, poa.
Haya. Wewe mshikaji wangu, sema sasa unazinguaga wakati mwingine.
Mkwanja babu.
Latifa, kwani mwanangu una matatizo gani?
Mimi sina matatizo.
Mwanangu wewe ni binti mrembo. Maana naona unaniletea watu ambao hawaeleweki, baadaye wewe mwenyewe ndio unaanza kulia.
Lakini mama, mimi sina shida mbona?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Mabinti wa sasa hivi ujana wenu mnautumia kwa shida.
Tatizo mna haraka, mnapenda kukimbilia maisha. Unatakiwa utulie, upate mtu sahihi. Yaani huna kasoro yoyote, ni mrembo.
Za saizi. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Latifa, mambo?
Oh, karibu.
Asante.
Karibu.
Latifa, mbona kama hujafurahishwa na ujio wangu hapa?
Abe. Kwanza nani kakwambia kama nipo kwa mama?
Hiyo sio kazi ngumu sana kwangu.
Naona imekuwa rahisi sana kwako.
Anayetaka kuthibitisha upendo wake popote pale ulipo huwa anafika.
Umemaliza?
Hapana, nimeweka kituo. Latifa, mimi sijaja hapa kuongea maneno mengi sana wala kuleta ngojera. Swala langu ni moja tu, nahitaji kukuoa uwe mke wangu halali.
Siwezi. Siwezi kabisa. Yaani siwezi, naomba uniache.
Latifa,
Mimi tena. Nimesahau nini kwako?
hauna ulichosahau.
Kwa yale yote ulionifanyia, si ndio?
Najua, na ndio maana nipo hapa kuja kuomba msamaha.
Nimekwambia siwezi.
Ninayekupenda kwa dhati.
Hivi unaelewa Kiswahili? Siwezi.
Mimi ndo mwanaume pekee kwenye ulimwengu huu ninayekupenda na kukujali na kukuthamini.
Hivi unadhani ni rahisi? Eh? Kwa ulionifanyia mimi? Leo umesahau, si ndio?
Hapana Latifa, hakuna ambacho nimesahau, kila kitu nakikumbuka.
Kweli?
Ila nimekuja hapa kukueleza tu vile ambavyo mimi najisikia.
Acha kujidanganya.
Kwani mbona ni mambo madogo sana yalotokea, kwa nini unihukumu kwa kiasi kikubwa?
Yale yote ulionifanyia ni mambo madogo, sio? Siwezi, nimeshakwambia siwezi na sijasahau kaka. Sawa, wewe endelea tu na maisha yako.
Mimi najua kuwa unanipenda sana,
Ndio unavyojidanganya.
na mimi pia nakupenda.
Baki hivyo hivyo kunipenda.
Hebu hasira zako ziache. Yaliyotokea si ndwele, tuangalie tunapokwenda.
Ni rahisi sana eh? Kama chooni tunaingia unatoka. Si ndio?
Sina maana hiyo, lakini maana yangu kubwa ni kuomba msamaha na pia turudiane, tufunge ndoa, tuishi kama mke na mume.
Okay, sawa. Nitajifikiria. Majibu.
Sio utajifikiria, fikiria.
Haya, nitafikiria.
Aya, sawa. Mimi natoka.
Safari njema.
Sawa.
Ya, Latifa ameondoka na nimejaribu sana kumrudisha katika himaya yangu, lakini naona bado hanielewi. Unajua, sijui kwa nini, lakini miongoni mwa wanawake ambao nimewahi kuwapenda, Latifa ni wa kwanza. Hivyo bado nipo katika harakati za kumtafuta.
Sasa hapo cha kuhuzunika nini? Kinachokufanya usikitike ni nini? Latifa kaamua kuondoka, kashaondoka. Wewe uamuzi ni wa kwako. Ila but nisiende mbali sana. Tufanye hivi, Latifa kashaenda. Penzi letu lirudi kama mwanzo. Liwe la moto kuliko la Latifa. Ndiyo kuniangalia huko vipi? Nimekuwa mweupe sasa hivi eh? Au nimebadilika?
Hebu nisikilize Recho.
Mimi si nipo au
Recho, na matatizo gani wewe? Upo kivipi sasa?
wewe bana, achana na Latifa. Latifa shaamua kuondoka. Turudiane iwe kama mwanzo.
Hicho kitu hakiwezekani. Unajua, kwa maisha ambayo tumepitia mimi na wewe, Wanaotufahamu wakiona nimerudiana na wewe wataona mimi sina akili timamu.
Sasa kama kashaondoka utafanyaje? Utalialia kila siku? Wewe achana na Latifa, kashaenda.
Lecho! Hivi unakisikia unachokizungumza?
Nakisikia na nakielewa vizuri.
Nisikilize. Mahusiano yangu mimi na Latifa usichukulie mahusiano ya kawaida kawaida. Sawa? Na kama ndicho ambacho umenitia hapa nitaondoka. Yaani piga ua garagaza, mimi siwezi kurudiana na wewe. Mahusiano yetu mimi na Recho ilishaishaga muda hiyo kitambo sana.
Wewe unaamua kufanya nini sasa?
Sio kufanya nini? Wewe unatakiwa mimi unipe ushauri nifanyeje kuhusu Latifa. Lakini sio kuongea vitu ambavyo unavizungumza sasa hivi.
Hivi wewe mbona uwe mkubwa? Wewe unaangalia watu, hebu angalia maisha yako.
Yapi? Yapi au maisha?
Sikiliza, Latifa kashaondoka, kashaondoka. Nilianza mimi ndo akafuata Latifa.
Hata kama.
Aya. Mimi na Latifa tuna kasoro gani?
Recho, sikiza nikwambie. Unajua mtu anapoamua kuacha dhambi anarudi kwa Mungu wake. Hebu usimvute vute. Wewe mimi uliniingiza katika dhambi.
Hebu changanua akili basi. Waza mbali. Kwani unawaza kesho tu? Achana na Latifa, atakutia mawazo. Latifa kashaondoka, kashaondoka. Nilianza mimi ndo akafuata Latifa.
Hata kama.
Aya. Mimi na Latifa tuna kasoro gani?
Recho, sikiza nikwambie. Unajua mtu anapoamua kuacha dhambi anarudi kwa Mungu wake. Hebu usimvute vute. Wewe mimi uliniingiza katika dhambi.
We, dhambi gani?
Hivi kumbuka kama umetoa mimba yangu wewe?
We koma ishia hapo hapo. Alonishauri nani?
Sikiliza, tumalize mjadala. Siwezi kurudiana na wewe hivyo.
Mimi ninachotaka turudiane, penzi lirudi kuwa kama mwanzo. Turudi kama mwanzo. Penzi letu lilikuwa limenoga kuliko la Latifa.
Hebu bwana.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu, penzi kachana kama karatasi aipo. Machozi yanitoka tu.
Dada, mambo?
Oh, vipi?
Safi, mzima. Samahani, tunaweza kuongea kidogo?
Kama dakika ngapi?
Haitachukua muda sana, tafadhali. Karibia hapo. Kidogo tu.
Okay, maana kuna sehemu na kuona haraka.
Usijali, usijali dadangu. Karibu kae. Mambo.
Poa, vipi?
Safi, mzima.
Mzima, sijui.
Asante sana kwa kukubali ombi langu kuzungumza na mimi. Unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Rachel.
Yeah.
Oh, jina zuri. Sasa Rachel, mimi bwana kuna kitu kimoja hivi nilikuwa nataka kujua kutoka kwako. Naona kwanza samahani, unajua utaona kama vile naanza kujadili mambo yako, lakini hapana, yani kuna kitu tu nilikuwa nataka nijue kwa sababu kuna muda nilikuwa nimepita hivi, kuna jamaa nikaona umekaa naye hivi. Sijui nani wako yule.
Kabla ya kwenda mbele, naomba kwanza ujitambulishe.
Oh. Mimi naitwa Oma.
Wow. Oma.
Yeah.
Nafurahi kukufahamu.
Asante.
Endelea na maswali yako.
Naishi mazingira haya ya hapa.
Wow.
Yeah.
Kumbe unaishi mazingira haya.
Yeah. Naishi mazingira. Si ndio maana nimekaa hapa nini nimetulia.
Sasa nini kuja kuniuliza yule nani nilosimama naye?
Yaani si mwenyeji sana kwa sababu ni kama tu muda kidogo ndo nimeanza sio watu wote nimewazoea, ndo hata hivi naanza kutafuta tafuta marafiki wa kuwa nao karibu.
Okay, in short, yule nilosimama naye ni shemeji yangu.
Oh, shemeji yako?
Yeah.
Shemeji yako kwa nani?
Sina haja ya kuelezea sana. Ila jua yule ni shemeji yangu.
Unasikia Rachel?
Unajua kuna kitu kimoja hivi labda ambacho hujakijua. Mimi ni mtu mzuri tu, alafu mimi ni kijana mwema tu kabisa. Yaani nataka tu kujua, unajua hata unapokuwa unamface mtu, yaani hata ukianza kuongea naye namna ambavyo mnaweza ukawa, bana mimi nakufahamu hivi na hivi na hivi, anakuwa hivyo. Sasa ukianza tu kusema bwana hivi na hivi, inakuwa sio vizuri kwa sababu mimi nimetaka nijue. Umeelewa? Na kama nataka kujua, nahitaji kufahamishwa Recho. Usinifanyie hivyo bwana. Hebu niambie yani. Yani huyo rafiki yako au dada yako yani anaitwa nani?
Kwani wewe shida nini?
Shida tu ni kutaka kujua tu, wala sina shida yoyote kubwa sana.
Anyways, tusicomplicate mambo kwa rafiki yangu.
Oh, rafiki yako.
Yeah.
Okay, sawa. Ila usichokijua, mimi najua yule jamaa ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Maswali yamekuishia?
No.
Naweza nikaenda? Hilo umesema wewe. Silijui, silifahamu wala silitambui. Hao ndio wananiozesha.
Usitumie nguvu nyingi sana kukana ukweli. Ila nina ofa moja. Mimi najua kwamba unampenda sana Matutu. Na mwanamke wake saizi ameondoka nyumbani. Si ndio? Sasa mimi nataka nikupe hii ofa. Kama itakufaa uifanyie kazi. Kama itakufaa basi utaendelea kuteseka na mapenzi. Huu ndo wakati wako. Hiyo nafasi iko wazi. Jaribu kuitumia, afu ni mtoto wa kike. Yaani naona kwanza umepewa jicho. Umepewa mideko hiyo. Yule mwanaume tu. Sawa. Hata juzi ulivyoenda nyumbani kwake ukajaribu kutengeneza hata ajali ya Matutu na babake.
Unachoongea unakimaanisha?
Ya, namaanisha nataka nikupe ofa. Yaani nataka nikukurudishe pale kwa Matutu pale. Ila kwa sharti.
Kwanza nikupe hongera kwa kutegua mtego.
Sasa kitu gani bwana, muda wote huu?
Sihitaji kumpoteza Matutu. Nitapigana kufa kuzikana, ili mradi penzi letu lirudi kama mwanzo.
La, nikusaidie, acha ujeuri. Sawa? Ila ninachokitaka mimi uendelee tu kuwa karibu na Matutu. Mimi ni mwanga wa mapenzi kama wewe ulivyo. Sawa? Yaani mimi nateseka na mapenzi kama ambavyo wewe unateseka. Mimi nataka tuunde timu ambayo itakusaidia wewe na mimi itanisaidia. Wewe urudi kwa Matutu na mimi nipate ninachokitaka kutoka kwa Matutu. Sawa? Kinachotakiwa closed na Matutu basi. Hilo tu. Sina issue nyingine. Kukaa karibu na mtu unayempenda itafanya aanze kurudisha hisia ambazo ziliwahi kupotea kwa ajili yako. Uko tayari Latifa endelee kuishi na Matutu?
Hilo ndio jambo liloko mbele yetu.
Okay, hilo limeisha. Nisikuweke sana. Nigie namba yako ya simu. Alafu nitaendelea kukupa mambo yanavyotakiwa kwenda.
Ndio hii?
Yeah.
Okay, sawa, nimeiona.
Jamani mama, unakunywa chai sasa hivi jamani? Wakati nakupikia chakula hapo.
Nimeshachoka na miubwabwa. Maana tunakula miubwabwa mpaka basi. Na leo weka kidogo tu saizi yako.
Kweli, haya sawa.
Maana shida ya mwanangu, chakula kikibaki huwezi kula.
Takunywa na chai asubuhi.
Sawa, lakini kumbuka pia kutupa chakula ni vibaya. Bora upike kitu ambacho kitapikwa kikaisha.
Ni kweli mama.
Maana kuna wengine hata riziki wanapoipata hawezi kujua.
Kweli.
Mimi nakunywa tu chai leo, ikiwezekana nalalia hii.
Je, tukaanza kuamshana usiku hapa.
Lakini mama, mimi naona kwa niliyopitia kwanza sasa hivi nipumzike kwenye haya mahusiano. Nitulize akili yangu kwanza.
Sababu
Basi tu wewe uone.
Latifa, mwanangu, angalia ulipojikwaa, usilaumu ulipoangukia. Angalia ni tatizo gani limejifanya mpaka umeenda kujikwaa. Sawa?
Lakini mama, siwezi.
Kwa umri wako hapo ulipofikia, unastahili kabisa kupata mtu wa kukuwekea heshima. Unapokuwa barabarani, binti ambaye umeolewa, kila mtu atakuheshimu, kwa sababu mabinti wengi sasa hivi wanahangaika.
Kweli mama, niliyopitia yote hayo unionee huruma kabisa. Haya ni maneno tu, yaani kaja kukuambia ni maneno tu. Hivi nirudi ni kwake, lakini siwezi.
Kwa maana hiyo, wewe hutaki kuolewa, unataka kufanya nini?
Nataka nipumzike kabisa kwanza, nipe muda.
Binti kama wewe kuwa na kwako ni heshima. Hebu angalia ni mabinti wangapi wanahangaika, wanahitaji hata kuja kutolewa posa waolewe. Kama mtu amejitokeza mwenye heshima yake, amekiri makosa yake, ina maana hataweza kurudia.
Lakini mama, nahitaji muda.
Muda wa nini?
Nipe muda mama.
Hapana mwanangu, kwani hata wewe utakapokuwa umeolewa, hata mimi pia nitajisikia faraja, nitakuwa mtu mbele ya wanawake wenzangu, eh? Hivi kweli ya Mungu mengi, umekuja kuniletea ujauzito hapa usiokuwa na baba, eh?
Lakini mama, mimi Matutu bado yupo kichwani mwangu na tulipanga mipango mingi sana.
Unasemaje?
Na tumepanga mipango mingi sana.
Latifa,
Niambie mama.
sahau kuhusu Matutu.
Bado mama, haiwezekani, siwezi kusahau.
Nimekwambia sahau kuhusu Matutu.
Mama, mimi bana siwezi.
Moyo wa mtu ni siri, ni siri, nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajivuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako.
Unaonaje mazingira saa hizi? Mazuri, yanapendeza.
Yeah.
Usiku unavyoona hizo taa zimewaka. Sasa hii moment ipo na inakusubiri wewe tu, lakini ni kama tulivyoongea, leo ndo siku rasmi ya kuianza ile kazi. Sawa? Nafikiri mpaka saa 3 saa 4 hivi yule jamaa atakuwa amerudi. Hakikisha leo unalala nyumbani kwake.
Unasema?
Jitahidi leo ulale nyumbani kwake.
Mimi nilale kwake mpaka asubuhi. Mimi na yeye. Na alafu unajua yule ni shemeji yangu.
Ya, lala naye mpaka asubuhi. Sasa kuna ubaya gani hapo? Kwani huwezi kulala kwa shemeji yako ikiwa umepata matatizo? Ha?
Yaani unaongea, yani unachukulia tu ile simple. Hivi umekosa maneno mengine ya kuongea?
Kwa kinachoshindikana kitu gani hapo? Wewe una utoto kiasi gani ushindwe kulala na mtu mpaka asubuhi?
Yule ni shemeji yangu, kumbuka.
Sasa inahusu nini kama ni shemeji yako? Shemeji yako sawa, umepata matatizo, umeenda nyumbani kwake, umeenda kulala. Hebu sikiliza bwana. Hii mission ikamilishe. Na hii mission ndio itakufanya wewe uishi maisha ya furaha. Umeona muda tuliokutana hapa, tusingekaa tumekunjamana mikono namna hii. Sasa ningekuwa nimekuhug, nimekukumbatia na romance. Sawa, haya mazingira mazuri ambayo unaona yametulia, alikuwa anafaa uenjoy. Okay, kama hutaki sawa, sikulazimishi. Kama hutaki sawa, sikulazimishi.
Hii inafanya ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Sio, umenielewa?
Yule ni shemeji yangu. Anatoka na rafiki yangu mimi na tunaheshimiana sana. Nikalale naye mpaka asubuhi kweli?
Sasa hivi mfano ungepata matatizo, afu shemeji yako yupo karibu, ungeshindwa kwenda kulala kwake?
Shasema hao ni matatizo sasa.
Sasa na haya tunatengeneza matatizo. Sawa? Sikiliza. Chukua begi lako, nenda nalo kwake. Sawa? Ifu ukimkuta yuko ndani, pale pale anza kulia. Yaani ukihisi yuko ndani, lakini kama hutamkuta kwa muda ule, tengeneza vitu vya kuja kumwambia anapoingia pale. Mwambie hata umefukuzwa unapokaa. Mwambie hata umeishiwa na kodi. Sawa? Tafuta kitu ambacho wewe mtoto wa kike, alafu mimi nakuamini. Mwanamke mzuri anaendana na matendo yake mazuri. Sasa wewe unakuwaje mjinga kiasi hicho? Unashindwa cha kumwambia? Wewe kulala tu naye siku moja unaona shida gani? Lala naye siku hiyo moja tu.
Mimi bwana siwezi.
Eh?
Siwezi.
Sasa unaona nakubembeleza sana. Sawa eh? Fresh kama uwezi tuache ile jambo. Nenda kwenu, mimi nitaondoka. Nitamtafuta mtu mwingine wa kunifanyia hii kazi. Ila leo hii iwe mwisho na mwanzo. Yaani popote utakaponiona, aoma, nitakupiga bonge la mbao. Yaani nitakuwa kama sikujui. Nitakuwa kama vile naua mbwa yani.
Rudi basi nawe tuongee.
Ah, nimerudi.
Nimekubali. Ndio.
Kwa muda wote ukaona unisumbua akili yangu, au sio? Hmm? Wewe ni sensia wangu, mimi nakukubali. Sawa?
Sawa.
Ciao.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali.
Shem, mbona usiku? Alafu mbona unalia na mbona uko hapa? Eh?
Shem, nimekuta nimetolewa mizigo yangu nje ya kodi sina.
Da, pole sana shemeji. Hivi mwenye nyumba yako ana roho mbaya kiasi gani? Yaani usiku kama huko anakutoa vitu. Sasa unaenda wapi sasa hizi shemeji yangu?
Sielewi Shem, ndio maana nimekuja kwako. Unisaidie angalau hata usiku wa leo tu.
Nikusaidie shem? Sasa yaani shem, unajua mimi natamani kukusaidia lakini sasa mimi kama unavyojua hapa mimi nina chumba kimoja tu. Na sasa hizi sasa kwa usiku mimi nafanyaje sasa?
Shem, nisaidie leo tu.
Hebu sikiliza. Unajua mimi sishindwi kukusaidia lakini mimi hapa najua nina chumba hiko kimoja. Sasa shemeji, kwa kiuhalisia kweli watu wote tunalala mimi na wewe. Kibinadamu itakuwa sio vizuri shemeji yangu. Natamani sana kukusaidia mebo, lakini sasa kwenye hili naona kama naelekea kushindwa.
Shem, unashindwa kunisaidia mimi.
No, yani sishindwi lakini
Kwa mimi sasa nitaenda wapi? Hmm? Usiku mimi nitaenda wapi sasa hivi? Kwa hiyo umeshindwa kunisaidia kisa hao binadamu wanaotuzunguka. Mimi na wewe tumetoka wapi? Tumetoka mbali. Leo unashindwa kunisaidia?
sishindwi shemeji, lakini
Sasa usiku mimi naenda wapi?
Yaani Shem, leo unashindwa kunisaidia mimi kwa leo tu. Kweli Shem?
Mi sio kwamba sitaki shemeji yangu, lakini unajua shemeji pagumu hapo.
Leo tu Shem, mimi naondoka kesho.
Kweli kesho naondoka. Nitakusaidia, usijali. Usijali basi, usilie. Si kwa leo tu. Basi usilie. Usilie basi, ingia ndani maana hapa sijui bado mapema hiyo watu wataona hii. Shika simu hiyo. Mebo. Jisikie huko nyumbani.
Asante, shakaribia.
Ya, ndo bado tunajitafuta tafuta kama hivi unavyoona, kwa hiyo kikubwa pana kucha na maisha yanaendelea, kwa hiyo jisikie huko nyumbani.
Asante. Shem. Yaani sijui nisemeje.
Kwa nini?
Yaani unajua umenisaidia.
Hamna, usijali, upaswi kushukuru sana. Unajua ni jukumu langu kwa sababu unajua wewe na mchumba wangu Latifa ni marafiki sana, umeelewa? Sasa zinapotokea situation kama hizi za matatizo, ndio muda sahihi wa kusaidiana, mimi nadhani. Hivyo upaswi kunishukuru sana. Unatakiwa kushukuru kawaida. Tuombe Mungu matatizo yako yapite, basi maisha yaendelee.
Asante. Ila usijali, rafiki yangu atarudi.
Shame bwana.
Sio mpweke.
Sijui kwa sababu mambo yanayoendelea kiukweli sina imani kama Latifa na yaani sijui.
Siseme hivyo bana, atarudi. Anakupenda. Shem, mbona kama unalala?
Nani mimi?
Eh.
Bwana we, hamna.
Ila Shem, yaani sijui nisemeje.
Kwa nini?
Yaani tuachane na hayo.
Hapana, yaani mimi kiukweli mtu akishaniambia kitu anataka kusema afu asiposema ananikata sana. Kuwa free.
Basi tu.
Shame bwana. Uchovu tu unajua.
Hamna wakati unasinzia na kuona.
Hamna shame. Yaani hapa tunapiga story mpaka asubuhi hapo. Nafikiri labda nikichukua maji baridi kina usoni. Hapa nakucha.
Kama unahisi usingizi lala, acha kuvunga.
Hamna wewe tu labda wewe kama unataka kulala unaweza ukalala. Fresh kabisa. Labda wewe kama ndo unasikia usingizi unaweza kupumzika.
Kati ndo unasinzia.
Hamna bwana shame bwana.
Shem. Shem. Jamani. Mbona unasinzia tena? Wakati unasema ulale, wakati unasinzia. Kama unahisi usingizi lala.
Kweli shame bidi tulale.
Mbona umeondoka umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata, najiona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa, ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata, unaubomoa bomo bomo. Shida na raha, ulisema utonitupa wewe, yani adhabu ulonipa inanielemea wewe. Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja
Siwezi, moyo unauma sana, nitapona, na yatapita, nitapona. Oh, yeah. Wanazona picha kwa mitandao, mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu, hongera sana. Simu ndo ishakuisha bando, ushanivunja mbawa, siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri, nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikishafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana.
Oma, kuanzia leo nakukabidhi moyo wangu rasmi.
Hmm?
Nahitaji unipende, nahitaji faraja.
Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi.
Hivi shemeji, kwa nini umefanya hichi kitu hapa?
Kitu gani?
Ah, kuona maana ulichokifanya ukikumbuki, si ndio? Yaani shemeji, unajua fikra kwamba mimi na mke wangu Latifa tuna ugomvi mkubwa. Lakini cha ajabu nataka nimfuate Latifa nijaribu kumwelekeza, umenizuia. Hivi unafikiri Latifa anatengeneza picha gani?
Unajua Shemu yule yani alivyotukuta pale, yani amekuwa na hasira kiasi kwamba unaweza ukamfuata saa hizi hamtoelewana kitu chochote.
Hapana, hapana. Yaani ni heri angeniua pale kuliko mimi kunizuia wewe. Yaani kwa ninavyomjua Latifa. Ah! Yaani sijui.
Shemu usijali, mimi nitamfuata, nitaongea na Latifa na natumaini atanielewa.
Latifa hawezi kukuelewa shemeji.
Atanielewa.
Yaani sio Latifa, hata kama ungekuwa wewe. Unamkuta mwanaume wako yuko na mwanamke afika kanga moja. Alafu nataka shemeji umezingua sana. Yaani kuna muda mpaka najuta kwa nini nilikusaidia jana. Najuta.
Shemu, wewe unaongea hivyo?
Najuta ndiyo Mebo. Okay poa, fanya uende basi.
Unanifukuza tena.
Sio nakufukuza, si uliambia unalala siku moja. Fanya uondoke na ukachukua begi lako ndani.
Okay. Kuna sehemu naenda, nitakuja kuchukua begi baadaye.
Hebu nisikilize, nakupa muda mchache sana. Otherwise utakuta begi nimelitupa nje na nakwambia kabisa.
Shemu, unaonekana umenichoka.
Umezingua bana. Ah.
Haya, kwa heri.
Nenda, inuka nenda basi.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu.
Eti my dear. Umesema hizi ni nini?
Ni selfie.
Selfie?
Mapenzi statazi
Yaani ni nywele mpya mjini ha?
Zinapatikana Kariakoo tu.
Wanawake mna mambo. Lakini sasa naona kama zimefumuka au ndo style yake hii?
Nataka niende nikasuke tena zingine. Imefumuka.
Yaani aina hii hii au hizi nyingine?
Nyingine.
We sawa, mwenzako nateseka, basi sawa, mama, we sawa, ile nguru inatokota,
Una shida gani?
Nisikilize kwanza ninachotaka.
Kuhusu nini? Malaya mkubwa wewe. Yaani wewe ni fagio ambalo haliachi taka. Kila mwanaume unampitia, kila mwanaume unampitia. Si ndio?
Hivi ungenisikiliza kwanza nini nataka kuelezea, alafu ndo nitukane matusi yote.
Nikusikilize kitu gani? Kitu gani labda kwa mfano?
Hebu my dear sikiliza. Kwani kuna nini? Mbona mimi sielewi?
Huyu ndio mwanamke ambaye nimemkuta huko
Wapi?
na mwanaume wangu yule Matutu.
Eh?
Sasa nashangaa hapa alipokuja kujisimamisha kama mti mkavu.
Latifa.
Ya, ndo huyu.
Ndio huyu.
Yaani ukimwona kama mtu vile.
Yaani kama kigagula.
Kaka.
Sio mtu.
Kumbe jini.
Tena wewe.
We.
Siongei na wewe.
Hey.
Unanielewa?
Sikiliza.
Latifa rafiki yangu, naomba
Unapata wapi nguvu za kubishana na mwanaume wangu wewe?
We.
Umeharibu kule, unataka kuja kuharibu na hapa tena?
Yaani wewe na komwe lako ule uanze kubishana mimi.
Eh?
Wewe na komwe lako ile tinga wewe.
Kichefuchefu huyu.
Alafu my dear, usikauke sauti kuongea na hichi kijini.
Wala usijali.
Maana hichi ni kijini. Tena sijui. We.
Hana hata mshipa wa aibu jamaa.
Yaani mwanamke aeleweki, aeleweki.
Latifa.
Yaani mimi najua hata ni mtu wa maana, mtu mwenye thamani, mtu mwenye maana.
Jina langu. Latifa. Jina langu.
Latifa, naomba unisikilize nini ninachotaka kukwambia.
Una hata haya. Hata mshipa wa aibu hauna. Wewe shoga mboga, shoga uyoga.
Naomba unisikilize nini ninachotaka kukwambia.
Wewe utaongea nini wewe?
Si, yani siwezi kukupa hata nukta, sawa eh?
Wewe na komwe lako wewe utamwambia nani akuelewe? Nani atakusikiliza?
Alafu na wewe siongei na wewe.
Na we mimi sinyoshagi kidole na wanawake. Nitakugeuza supu.
Achana na huyo shoga uyoga, achana naye huyo.
Hey, shoga uyoga wewe.
Shoga mboga.
Ushoga kazi. Ukujifanya malaya malaya tu kuondoka na wanaume zako.
Basi baba tuondoke zetu.
Chefu limemshuka hilo.
Latifa.
Mwanamke mbaya, cheki miguu yake kama fito.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani. Ongea haraka maana nilikuwa nimelala so nimechoka, nahitaji ku refresh mind.
Ah, okay. Asante kwa kunisikiliza. Lecho, kiukweli Latifa alikuja nyumbani na kwa bahati mbaya alikuta kuna rafiki yake anatoka chumbani kwangu akiwa na kanga moja. Kwa hiyo kwa haraka haraka najua tu kwa akili Latifa atajua kwamba yule mwanamke mimi ni mwanamke wangu. Lakini kiukweli Lecho hatujafanya chochote mimi na yule mwanamke. Alikuja pia kwa matatizo yake, sio kafukuzwa kodi, sio kafukuzwa nini. Yaani mimi najuta hata kumpokea jana usiku. Sasa Latifa amekasirika, ameondoka tena. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uende ukazungumza na Latifa kwa sababu najua ni rafiki yake mkubwa sana na hawezi kukataa chochote kuhusu wewe. Nakuomba unisaidie Recho tafadhali.
Oh. Pole.
Asante.
Kama unavyojua Latifa kwangu hapinduki.
Hilo nalijua Recho, na ndio maana nikapata moyo kuja kwako ili utanisaidia. Nisaidie Recho.
Na kuangalia afu na kuonea huruma.
Nihurumie tu kiukweli.
Mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Ukitaka nikusaidie jambo lako liishe ndani ya siku hizi mbili, nakupa kwa sharti.
Kwa masharti? Masharti gani hayo?
Usiwe na shaka. Wasiwasi wa nini? Si unamtaka Latifa?
Ah, ya, nampenda sana.
Basi tulia. Sharti yenyewe ni hili: ukubali kulala na mimi usiku huu.
Yaani tu
Mbona kigugumizi?
sio kigugumizi Recho. Unajua mimi nipo katika matatizo sasa hivi. Hivi hata hizo hisia za mapenzi mimi nazipata wapi? Kichwa changu kina misongo ya mawazo kibao. Hebu naomba unisikilize. Recho, mimi kama kufanyana mimi tushafanyana sana. Tushafanya vitu vingi sana. Hebu naomba unisaidie hili. Likipita hili, haki ya Mungu mimi nakuahidi mimi na wewe yani tutakuwa tunaendeleza tu mahusiano yetu.
Mambo ni haya mawili: aidha uachane na Latifa au ulale na mimi ili nikurudishie Latifa yako. Chagua, kunyoa kusuka.
Hebu tumrudishe kwanza Latifa, afu vitu vingine tutafanya Recho. Nakuomba.
Akili kichwani mwako. Hauna shida na Latifa, wacha niende zangu.
Lecho, Lecho, subiri, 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 subiri.
Nini? Vipi? Jambo limetiki ula?
Lakini si mara moja tu, si ndio?
Nishakwambia nahitaji penzi lako. Ikiwa endelevu, ikiwa mara moja, nahitaji penzi lako.
Mara moja mara moja alafu bao moja, si ndio? Ya, mimi nimekubali.
Sasa ndo mama.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto, ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi njia panda, njia panda.
Asante sana mama, nimeshakaribia. Nashukuru nimekuja kwa wakati. Na pia kubwa lilonileta mamangu, kama tulivyokuwa tumeongea juzi, siku kama ya Jumatano hivi au nafikiri mshenga, yani natarajia, maana nikisema nafikiri sina uhakika, ila natarajia mshenga ndo atakuja na kuleta posa.
Oh, kweli?
Ndiyo mamangu.
Majirani wasije wakasikia, maana jambo la heri Mwenyezi Mungu huwa analisimamia kwa heri.
Kabisa mamangu.
Lakini bado watu wabaya wakisikia wanaweza wakaweka pini. Sasa mimi naombea kwa kwanza lisiwe la muda mrefu.
Ya, ndiyo mama.
Kama ni ndoa ifanyike haraka.
Ya, ni kweli mamangu, hata mimi pia nataka hili jambo liishi kwa haraka, kwa sababu najua masuala haya yanakuwa na changamoto sana, lakini najitahidi yani liishi haraka, kwa sababu hata nikiondoka nataka niwe nishakuwa mume halali wa Bi Latifa.
Usijali mkwe wangu. Kwanza umepata mkwe mstaarabu, mkwe muelewa.
Haya, naona sawa sawa.
Maana maisha ya zamani mkwe saizi anatembea na kibambaza. Hatuwezi tukakaa hivi. Yaani hapa alitakiwa aje mshenga moja kwa moja. Ila sasa hivi tumekuwa na uwazi sana, kwa sababu kadri dunia inavyokwenda vitu vinabadilika.
Ni kweli mama.
Kwa hiyo vitu vingi tusiwafiche fiche watoto. Kwa hiyo naamini wewe ndio mtoto wangu na huyu atakuwa upande wa pili pale ambapo likishapita jambo la heri.
Kabisa. Ndio mama.
Hey, atakuwa hapatoshi. Sije majirani wakasikia bure. Asante baba.
Nashukuru sana mamangu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuniletea mkwe mwema.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Nashukuru sana, ishakaribia. Nami nakuahidi mamangu, nitafanya kila lilokuwa jema kumfanya mke wangu mtarajiwa awe na furaha, awe na amani, apate kunenepa, ale vizuri, yaani kama anavyopendeza akiwa hapa, basi natamani aendelee kupendeza zaidi. Mi nafikiri nisikisirishe sana maneno na pia nataka kutoka, ila wakati natoka nitamwachia hela kidogo huyo utaangalia angalia ili mradi na mama pia nawe upendeze hiyo siku yani.
Asante mkwe wangu.
Yani upendeze, akakuangalizie nguo nzuri safi kabisa ili uweze kupendeza.
Nakuombea dua baba.
Asante.
Naamini tupo pamoja na Mwenyezi Mungu amesimama katikati yetu.
Sawa sawa. Shukrani.
Sababu jambo la heri lazima liende kwa heri. Si ndio mama?
Basi mama, yani natamani kukaa sana lakini na mambo kidogo ya kufanya. Bi Latifa, mimi natoka, naomba basi nitoe.
Haya, sawa.
Bado hajawa mkeo baba.
Mke wangu mtarajiwa mama.
Kwenye dini yetu mtu ambaye hujamuoa ukisema mke wako ni dhambi.
Aya, asante mama.
Ina Utafikiri mapacha.
Alafu I see, yaani unajua my dear, jinsi ambavyo mama aliongea siku ya kwanza au ile siku ile ndo nimefika pale. Yaani ile nilivyomsalimia mara apokelei, mara akatoa sonyo. Akasema hapa kazi.
Mtu anabadilika.
Ah, ni kweli, lakini leo ndo nimeenda. Oh, baba mkwe jamani, karibu. Oh, asante. Ah. Da, mimi nashukuru sana my dear. Unajua kwanza nimefurahi kukubali ombi langu la mimi kukuoa. Unajua nilikwambia muda mrefu. Unajua kuna watu ambao unapaswa kuwa nao kwenye mahusiano.
Hata mimi pia nashukuru.
Hapa kwangu utapata furaha, utapata pesa, utapata mapenzi, utaishi pazuri, utavaa vizuri. Unahangaika na ule mgunga ulimbo yule atakupa nini ma? Ha? Unajua kuna watu warefu lakini akili zao fupi kama kufuli. Ilikuwaje kwanza kumkubalia mtu kama yule? Ila yote mimi najua ni makosa yangu, nisamehe sana my dear, kipindi ambacho nilikukera. Najua ulikuwa katika harakati ya kuitafuta furaha yako.
Nimeshasamehe.
Lakini umejua wapi ni sehemu sahihi kwako.
Ni kweli.
Sawa? Nakupenda sana Latifa.
Nakupenda pia.
Kweli. Asante. Urudi nyumbani sasa tu nikupigia simu tena upokee. Mimi nina wivu mwenzako.
Sawa, bye.
Akatoto akakata mtoa roho.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu, penzi kachana kama karatasi aipo. Machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie hayana dawa, si sawa. We sawa, mwenzako nateseka, basi sawa. We sawa, ile nguru inatokota,
Latifa, lakini bwana
Sitaki, nimeshasema sitaki.
basi sawa.
hebu Latifa,
Naomba uniache. Sawa eh? Naomba uniache, umenielewa?
Latifa, hebu nisikilize.
Siwezi kukusikiliza.
Latifa, mimi nakupenda sana. Siku zote nimekaa mimi nakutafuta.
Nimeshasema siwezi, sawa eh? Umesahau nini kwangu?
Sasa mimi kosa langu nini?
Kipi ulichosahau?
Lakini Latifa, kwani mimi kosa langu nini?
Nimeshakwambia sihitaji. Sijui unanielewa?
Okay, fine. Mimi kosa langu ni nini kwani?
Umekuja hapa kufanya nini kwanza?
Nimekufuatia mpenzi wangu Latifa.
Ili iweje? Mimi bado mpenzi wako, si ndio? Huna hata haya wewe mwanaume. Mwangalie kwanza vimacho vyake. Kaa ndubwi.
Latifa,
Sitaki kukusikiliza, sijui unanielewa? Kipi ulichokisahau hapa?
hebu kumbuka mimi na tumepanga mambo mangapi? Latifa, mimi na tumepanga vitu vingi sana vya kufanya.
Kama hayo mambo unayakumbuka wewe, sio mimi.
Sasa kwani mimi kosa langu ni nini Latifa lakini?
Usitupige kelele nyumbani kwetu, sawa eh? Ufanye uondoke, sijui unanielewa?
Yaani wewe Latifa wewe kunifukuza mimi kweli?
Na next time ukija hapa utaongea na mwanaume mwenzako, sio mimi. Sawa eh?
Eh?
Eh.
Latifa, hebu nisikilize. Unajua kitu ambacho ukijui, mimi hata sijui kitu gani ambacho kifanya uondoke nyumbani. Mimi sijui.
Naomba uachane na maisha yangu, sijui unanielewa? Achana kabisa na maisha yangu. Kwa mwanaume gani kwanza? Haujui maana ya upendo, haujui maana ya kujaliwa, haujui maana ya kuthaminiwa.
Latifa, mimi leo
Upo upo tu. Nani kama sio wewe? Nani tena kama sio wewe? Unajishangaa au?
Latifa, mimi nakupenda sana.
Unajishangaa? Kama upendo wao waliokuwa wanakutumia mapicha ovyo ovyo. Sio mimi.
Latifa, hebu
Naomba usinishike. Tena usinishike kabisa.
wewe mwanamke umepata na nini? Wewe umepata na nini kwani?
Kwani wewe ulipatwa na nini mwenzangu? Kilichokupataga wewe na mimi ndio kimenipata. Nimependa.
Eh?
Hivyo hivyo ulivyosikia.
Latifa, mimi sitaki kuamini hichi ambacho kinatokea. Latifa, mimi bado nakupenda sana.
Kitu gani ambacho uamini? Kitu gani? Kitu gani? Kwamba umesikia uko unataka kuolewa moyo umeshtuka pia.
Yaani kumbe ndio kitu.
Eh? Tena koma mwanaume ovyo wewe. Alafu Next time ukija hapa tena utaongea na mwanamume mwenzio, sio mimi.
Latifa.
Hebu niache.
Ah, wewe nikuache wewe. Mimi ni nini lakini? Mimi basi bila kunisikia. Latifa. Latifa. Ah,
Kijana,
mama shikamoo.
sina shida na shikamoo yako. Sikiliza nikwambie. Kijana, hii ardhi ulioikanyaga leo kwako ndio mwanzo na mwisho. Sihitaji nikuone.
Lakini mama, mimi mbona sielewi? Nilikuwa naongea na Latifa, naona kaingia ndani, anachoniambia mimi sikielewi. Mbona mnanifanyia hivi jamani?
Huwezi kuelewa. Na kitu usichokijua ni kwamba Latifa ana wiki hizi mbili anafunga ndoa.
Ndoa?
Mbona umeondoka umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata najiona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata unaubomoa bomo bomo. Shida na raha ulisema utonitupa wewe, yani adhabu ulonipa inanielemea wewe. Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana,
Oh, yeah. Wanazona picha kwa mitandao, mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu, hongera sana. Simu ndo ishakuisha bando, usanivunja mbawa, siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri, nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halinaga upani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo